Lakini si hilo tu, wote tumekuja hapa, tumekuja kufundishwa. Lakini kumbe sisi tungeanza kuwashirikisha watoto wetu mapema, kesho na kesho kutwa angekuwa ni msaada. Yawezekana haya yote haya sisi tunaumiza kichwa hapa, unafundishwa, unarudia Agnes, Samson, Rico, sawa eh? Mtoto wetu angekuja hapa angeyachukua haya mapema, wangeweza kututengenezea Canva tu kwa urahisi, wakatusaidia, ambapo huu ndio ujuzi wa kisasa ambao huko mbele utakuja kuwafaa. Kwa hiyo haya ndio unatakiwa ujiulize katika hayo mambo 10 ambayo nimeyataja, vigezo 10 vya kujua kwamba mtoto tayari atakuja kuwa mtoto zero au tayari ameshakuwa mtoto zero leo ndani ya nyumba. Hivi ni vigezo ambavyo tunatakiwa tuvijue kwa lengo la kwamba sisi yote tunayohangaikia hapa sio ya kwetu, tunahangaika kwa ajili ya watoto wetu, si ni kweli? Sasa ili watoto wetu wasije wakapata shida, lazima ni tuandae. Kwa hiyo sasa katika kuandaa, katika safari ya kuandaa hizi vigezo saba hivi stage saba hizi tunatakiwa tuzijue na tuzitumie vizuri, ambapo katika kuzijua na kuzitumia vizuri tuhakikishe kwamba tunawashirikisha watoto wetu, na watoto wetu tusiwachukulie kama ni watoto, na tunatakiwa ile empathy tuliyofundishwa jana, sawa eh? Yaani kujua hisia zao, kujali hisia zao na wajali hisia za wengine, tuwafundishe kuwa na huruma na tuwashirikishe katika mambo. Tukifuata na vigezo hivi tukawashirikisha, mtoto wako umeenda leo umemwambia andike, alafu yake unamtengenezea na roadmap ya kuweza kuyatimiza hayo, mtoto wako anaweza kuwa wa manufaa mapema na asije akawa mzigo. Nadhani sisi wote ni mashuhuda, wako majirani zetu, atatoka kituo cha polisi hiki kaenda kazini, akirudi utasikia serikali ya mtaa kuna kesi, kaenda form 2, ikishafika form 2 nasikia nikashachapikwa mimba au tayari kashampa ujauzito mtoto wa mtu mwingine. Sasa haya yote ambayo yatakwenda yaende akamalize maisha yetu kabla ya wakati, inabidi tuweze kuyapunguza. Tunayapunguzaje? Tuanze kuwa karibu na watoto wetu, tuwashirikishe, tuwashike mkono. Hilo tukiwashika, kesho na kesho kutwa watakuja kuwa watu wakuu. Utafurahi siku ukisikia pale mtoto wa Kathe ni mkurugenzi mkuu ambaye hana shaka yoyote. Mtoto wa Lucy ni waziri, hana shaka yoyote, si fisadi wala hana lolote lile baya. Kwa hiyo haya tu ndio ambayo nilikuwa nataka tuje tuelezane kwa uchache, kwa sababu hili somo ni kubwa. Kwa mfano kama hizi hapa umri 0 mpaka hii miaka 3, hilo papo ni somo jingine la siku nzima la kufahamishana. Kwa hiyo haya tukiyachukua japo kwa udogo, lakini tukajifundisha na sisi wenyewe. Kujifundisha na sisi wenyewe, tulizungumza hapa, nafikiri sijui ilikuwa ni darasa za Jumamosi, aliposti kuna maarifa ambayo hakuna shule ambayo inafundisha. Baba na mama wote wamepata mtoto, lakini hawajaenda shule yote ya kujifundisha malezi. Sasa hivi inabidi yani lazima wewe ujifundishe. Ni mama mtarajiwa au ni mama tayari, unatakiwa lazima ujifundishe jinsi gani ya kulea. Utakapojifundisha jinsi gani ya kulea, itakusaidia huyu mtoto wako kuweza kumpitisha njia ambayo ni salama, ili aweze kuja kuwa mtu ambaye atakuja kutufaa hizo siku zijazo. Na lazima ili tulichukue, na sio tu kulichukua sisi. Kesho na kesho kutwa, you never know. Umesikia kuna posha pale inaletwa, alafu yake unashangaa unamkuta kombo ndio anakuja pale mliokutana kwenye, si ndio? Mtoto wako wewe hawezi sinabidi aende akatafute mchumba kwengine. Sasa huyo mchumba na yeye inabidi lazima awe mzuri. Awe mzuri sio kwa sura tu, awe mzuri pamoja na hizi behavior. Sasa hizi behavior zitapatikanaje? Sio wewe uwe mchoyo kwamba yani wewe ndio unataka ule mtoto wako, wewe mtoto wako anaishi kwenye kijiji peke yake. Tabia ya kumfungia mtoto wako kwenye fence sio nzuri. Lazima umwache na yeye akacheze akashirikiane na wenzake. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi tukiendeleza haya, tukiwaandaa na watoto wetu mapema, tukiwashirikisha, basi kesho na kesho kutwa tutakuja kuwa na watoto wazuri. I wish you all the best. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza. Tuyachukue haya, lakini kwa upana wake kuna inaitwa Family Council Board of Tanzania ambayo inashughulika na 7 na 28. Kutakuwa na bootcamp kule Kigamboni upande wa Kibada, ambayo hiyo Watoto pale watakuwa wako pale kwa ajili ya kupitishwa, ambao wanafundishwa wao at their level, wanafundishwa hizo self esteem, wanafundishwa hiyo personal development skill, personal hygiene, wanafundishwa na community services kama hizo. Baadaye wanakuwa wanatengenezewa wao wenyewe vitu ambavyo wanaweza wanashiriki wao wenyewe, wanakaa wanajengwa, alafu yake wao wenyewe wanaweza wakawa viongozi, wakasimama wao wenyewe, wakaweza kuelekezana. Kwa hiyo for anything ukipita kwa Mr. Menu utakuta kule tunakuwa tunaeleza kidogo kidogo, lakini kama hivyo na community nataka tuje tuielimishe, tunakuja kwa ajili ya kuelimishana.